Naitwa Fadi Galegele, ni mwenyekiti wa mtaa Buguruni Mivinjeni. Kwanza nitumie nafasi hii kuishukuru ofisi ya afisa mtendaji wa kata pamoja na wajumbe wa kamati ya maendeleo kwa kuridhia tarehe 4 ya mwezi wa 12 2021 katika operation iliyoanzishwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Sisi sote tunatambua watu wa Dar es Salaam leo ni siku ya usafi, lakini kupitia ofisi ya afisa mtendaji na wajumbe wenzangu wa kamati ya maendeleo wakaridhia zoezi la uzinduzi wa usafi kufanyika katika mtaa wetu wa Mivinjeni. Lakini jambo la pili, nitumie pia fursa hii kuwashukuru wananchi wa Mivinjeni, wamejitokeza kwa wingi, hasa wananchi wa shina namba 12 na namba 13 wamejitokeza kwa wingi na tumeshiriki nao zoezi kuanzia asubuhi saa 12. Lakini pia tuwashukuru wenzetu wa Suma JKT, tumeshiriki nao pamoja na kampuni ya Kajenjere. Zoezi hili kama ilivyoelekezwa na ofisi ya mkuu wa mkoa, leo ni uzinduzi. Lakini pia niendelee kutoa wito kwa wananchi kwamba kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi itakuwa ni siku ya usafi katika maeneo yetu. Wananchi wanapaswa kufanya shughuli za usafi katika maeneo yao ya makazi na biashara, lakini sisi kama ngazi ya mtaa tutakuwa tunatenga eneo maalum la kuhakikisha wananchi wote tunajumuika kufanya usafi katika maeneo hayo. Nitoe wito na niendelee kuwaomba wananchi, swala la usafi na swala la mazingira ni letu sote. Kwa kila mmoja anao wajibu wa kuweza kuhakikisha anashiriki kwa namna moja ama nyingine. Sambamba na hilo, niendelee kutoa wito na kuiomba ofisi ya mkuu wa idara ya usafishaji na mazingira ya jiji la Dar es Salaam. Leo tumepata changamoto ya vifaa. Kwa hiyo kama kutakuwa na mpango maalum katika siku zijazo, ni vyema wakaweza kutushushia vifaa katika ngazi za kata na mitaa, ili wananchi wale ambao wanaweza kujitokeza waweze kufanya zoezi hili kwa ufanisi mkubwa. Asanteni.
Jina naitwa Mwanaidi Mazola, ni mwenyekiti wa mtaa wa Madenge. Leo tarehe 4 ni siku ya usafi mkoa wa Dar es Salaam. Tumekuja kumuunga mkono mwenyekiti mwenzetu wa Mivinjeni, mwenyekiti Fadi Galegele, kwa sababu ya agizo la mkuu wa mkoa Amos Makalla kufanya usafi kwenye mitaa yetu na maeneo yetu. Nashukuru nimefika Mivinjeni saa 12. Wananchi wamejitokeza kwa wingi, wamejitahidi, tumefanya usafi kwenye mifereji mpaka sasa, na wiki ijayo tunawakaribisha, tunaenda kisiwani, tunaenda kama timu tufanye usafi kwenye kata yetu ya Buguruni Madenge na tusafishe jiji la Dar es Salaam. Wito wangu kwa wananchi, tukiwa tuna ile siku ya usafi tu tunakuja mwenye fagio, mwenye jembe, mwenye chepe awe anatoka anakuja nalo. Sababu vifaa vyetu ni vichache, na pia wakandarasi pia vifaa vya kutosha watakuwa hawana. Mwenye gambuti zake avae, mwenye fagio aje nalo, mwenye chepe, mwenye jembe, ili tusaidiane kusafisha maeneo yetu. Changamoto iliyopo kwamba ni vifaa ni vichache. Serikali ichukue hatua kuwaambia wakandarasi ambao wao wana jukumu la usafishaji kwa ajili ya vifaa vya kutosha, ili wananchi wasipate shida wanapojitokeza kwa wingi kwenye kufanya zoezi hili la usafi, wasiwakwamishe. Pia kuwe na gari ya kubeba matakataka ambayo yanatoka kwenye mifereji na ambayo inatoka kwenye mitaa yetu, ili mji uwe safi.
Kwa majina naitwa Lucy Edward Mwakisopile, ni mjumbe wa eneo hili la Mivinjeni. Nipo hapa toka saa 12, nimehamasisha watu wangu, wananchi wamejitokeza, nashukuru. Tupo hapa katika kwa ajili ya usafi. Nashukuru pia serikali ya mtaa, viongozi wetu wa serikali ya mtaa kwa kutupa ushirikiano mkubwa. Changamoto ambayo tunaipata ni mifereji kuziba mara kwa mara, lakini pia ina hata tukija kufanya usafi vifaa havipo kabisa. Kwa hiyo nilikuwa naomba vifaa viwepo. Tunapoambizana kusema tufanye usafi, tunapohamasishana huku watu kweli wanajitokeza wanafanya, lakini wanafanya katika mazingira magumu kwa sababu vifaa hamna vya kufanyia kazi. Changamoto sana sana ni mifereji inaziba sana, maji yanajaa kwenye nyumba za watu.
Kwa majina naitwa Hawa Ali, ni mfanyakazi wa Suma JKT. Tumekuja kuungana na serikali yetu ya mtaa ili kuja kusafisha mifereji. Tumeona kwamba mifereji yao inahitajika kwanza itengenezwe, sababu haiko sawa, maji hayatiririki vizuri, na hawa wananchi wamekuja kufanya usafi, lakini vifaa vya kufanyia usafi hawana. Wanatakiwa wapate makambuti, gloves na vifaa hivi vingine ili waweze kusafisha mitaa yao. Wito wangu wa serikali, nilikuwa naomba kwamba kila serikali ya mtaa wanatakiwa waletewe vifaa ili inapofika zoezi la kufanya usafi Wananchi wakijitokeza wawe na vifaa vya kuvaa ili waweze kufanya usafi kwenye maeneo yao yaliyozunguka.